Mgogoro wa ardhi katika eneo la Ipala mkoani Dodoma umechukua sura mpya baada ya wakazi wa eneo hilo kulalamika na kuiomba serikali wasaidie kutatua mgogoro huo kwa haraka kutokana na sintofahamu baada ya uongozi wa jiji la Dodoma kuwazuia kuendelea na shughuli zozote za kimaendeleo katika eneo hilo, ikiwa ni pamoja na shughuli za kilimo. Tulifika eneo hilo na kuzungumza na wananchi kisha kufanya mahojiano kwa njia ya simu na kaimu mkurugenzi ili kupata ufafanuzi.
Jumapili ya tarehe 10 mwezi wa 12 2023 nikapokea ujumbe kutoka kwa Maduhu, afisa ardhi wa mipango miji, kuwa kesho tarehe 11 mkurugenzi wa jiji anahitaji kuongea na wananchi wako. Nikatoa taarifa kwa wananchi, kweli tulikutana kamati nzima pale, mpaka na viongozi wa kata walikuwepo, mwenyekiti, diwani, watendaji wote walikuwepo pale kwenye ule mkutano. Tukazungumza mengi. Mwisho wa mazungumzo yake akawa ametuahidi kuwa nitaenda kukaa na wenzangu, nitaleta majibu kwenye mkutano kama huu, na tulimuomba isiwe kama ya Maduhu. Tulikubaliana na Maduhu anaenda kukaa na wenzake, atatuletea mrejesho. Baada ya kuleta mrejesho, alikuja na wapimaji, na ndio maana ikatokea mpaka vurugu. Na wewe usiwe miongoni na kama Maduhu, nawe ukakae tena uje na staili nyingine. Akatuahidi kuwa si mimi nitaleta mrejesho, lakini tukawa tumemuomba chanzo cha mgogoro ni nini, kwa sababu sisi hapa, mfano mimi nimezaliwa humu humu, babangu hapa hapa, babu yangu, makaburi ya watu wa kipindi hicho mpaka leo hii, mashamba ndo mnavyoona hivi, nyumba watu tunaishi humu humu. Chanzo ni nini? Wakasema ile eneo ni la kwetu. Vielelezo tulimdai kwenye mkutano ule, akasema tuna gazeti la serikali la mwaka 1973, na tukamuuliza ili eneo tunalogombania kati ya nyinyi na sisi lina ukubwa gani? Aliwaamsha wenzake wale wa chini yake wakina Ana na Maduhu watoe ukubwa wa eneo na ramani, hakuna. Kwa hiyo akatuahidi mtendaji aje ofisini kwangu, yani ofisi ya mkurugenzi, apatiwe vidhibitisho hivyo kwa kuwa eneo ni la kwao. Tukaambia sawa, ili lengo tuje tuviweke kwenye ofisi ya mtaa, tubandike, watu wawe wanaviona na wasome. Toka siku hiyo amefuatilia mtendaji akashindwa, nikabidi niingilie na mimi, mpaka leo hatujavipata. Baada ya kuwa tunasubiria mrejesho wa mkutano na vile vielelezo vya kuashiria kuwa ni eneo lao, sikumbuki tarehe, tukaona greda linachonga barabara, tukaanza kupiga makelele. Kabla ya hapo tuliandika barua ya kumkumbusha mwezi wa 4, sababu mkutano si ulifanyika mwaka jana 2023 mwezi wa 4 mwaka huu 2024, tukaandika barua ya tarehe 3 kumkumbusha ahadi yake mkurugenzi aliyofanya mkutano na wananchi wa mtaa wa Azimio kata ya Ipala kuwa tunahitaji tupate mrejesho ili tuendelee na shughuli zetu za kimaendeleo au za ujenzi wa taifa. Baada ya kumpelekea tuliandika na nakala kwa mkuu wa wilaya, nakala kwa mkuu wa mbunge wetu, mheshimiwa mbunge wetu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Dodoma na wengine wa chini yake, tukawa tumewapelekea kama nakala. Baada ya kuanza kufuatilia kwenye chumba cha namba 56 kwa afisa mipango miji, akatuambia twende chumba namba 7. Tulishuka chini na hiyo barua tunayo, ilisainiwa kwa kila mtu tulivyompelekea. Yule wa chumba namba 7 akatuambia majibu bado hakuna, nendeni. Ilikuwa Jumatatu, nendeni mje Alhamisi. Tulirudi tukaja Alhamisi, tukaenda, wakasema bado. Tumeenda kama mara 8 kufika pale kwa ajili ya kupata mrejesho wa barua yetu ya kumkumbusha mkurugenzi. Mpaka leo hii hatujapata, na ndio chanzo sasa cha kuona bora tuitishe mkutano, kwa sababu wananchi wanatuuliza uliza. Mfano mimi hususan mwenyekiti, mkutano wa mkurugenzi tulikubaliana atakuja, mbona haji?
Sasa tumeona tuulizie kwa sababu inatupa sitofahamu. Ni muda mrefu mgogoro, na tangu mkurugenzi aliahidi tarehe 11 mwezi wa 12, huu ni mwezi wa 4. Sasa tulifuatilia, tuliwaandikia TFS ambaye ni hifadhi, wakala wa hifadhi ya misitu, tukitaka kuhoji kujua kwamba hili eneo ni la misitu. Maana mwanzo hata ingine ambayo tumenunua tulijua ni eneo la makazi ya wananchi, na vielezo vinaonyesha kwamba ni makazi ya wananchi, kwa sababu watu wamekuwa wakiishi, kuna makaburi na vitu mbalimbali. Tulipoandikia barua TFS walitujibu kwamba wao kama wakala misitu, wao walikuwa wanafanya kampeni ya kustawisha ukijani na wao wanahusika na misitu miwili tu hapa Dodoma. Kwa hiyo ilionyesha hili eneo sio la misitu. Sasa tunachoshangaa, mkurugenzi ameelezea kwamba eneo hili ni la hifadhi, na mgogoro ulivyoanza ni kwamba wao wamekuja kupima viwanja, wanapima viwanja na huku akijua kabisa sisi wananchi wa mtaa Ipala tulikuwa tayari tushakubaliana na kampuni ya upimaji inaitwa Gelaya International Company Limited. Hii kampuni tulikaa vikao na wananchi.
Na tayari tulikuwa tumeomba kibali kutoka kwa mkurugenzi. Sasa mkurugenzi huyu aliidhinisha kibali na kampeni na upimaji ulianza. Leo wanakuja wanaanza kupima na wanaonyesha wakipima haya maeneo tena sio msitu. Kwa sababu ile tangazo walionyesha ni eneo la msitu, lakini sasa wanataka kupima ili kuviuza viwanja. Na majibu yao katika maswali yetu wanasema wananchi watauziwa. Sasa tukiangalia wananchi kama wazee walilalamika hapa, wazee ambao wengine ni watu wazima wanategemea humu humu, uwauzie tena maeneo na walikuwa ni ya kwao. Sasa uthibitisha mpaka leo tangu tumeandikia barua hawajatupa vielelezo, na tumefuatia TFS wameonyesha sio eneo la msitu, na tukiangalia katika ramani ya mipango miji inaonyesha hii ni eneo la makazi, si la hifadhi. Tunashangaa wenzetu wanakuja na greda wakisonga barabara, na wanasonga barabara kama alivyoelezea ndugu mwenyekiti, wanakuja na askari polisi zaidi ya 20 katika nchi yetu amani, wakiwa na silaha za moto. Kweli tunaomba Mheshimiwa Rais, ndio maana leo tukatumia busara, hekima kuita mkutano huu, kuwaomba ndugu zetu waandishi wa habari waweze kutusikiliza. Na tunashangaa kwa sababu ofisi ya mkurugenzi ni mteule wako na ni ofisi ambayo imekaa pale. Mkurugenzi akisema kwamba alituahidi atakuja kutatua mgogoro baada ya kuendeleza. Na migogoro ya ardhi imekuwa ni mingi sana, na migogoro ya ardhi inahatarisha uhai wa wananchi na inaweza kufilisi wananchi, na hata kwa mfano wananchi wapate magonjwa, wengine wakapata magonjwa hata ya kisukari, wengine wakapata magonjwa hata ya kuparalyze. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Rais, ukiwa kama ni kiongozi wetu asiwapigania wapiga kura wako, utusaidie kutatua mgogoro, kwa sababu tumeangalia ngazi ya ofisi ya mkurugenzi bado hatuna majibu. Hawajatupa mrejesho, hawajatupa vielelezo, muda unazidi kwenda na hatujui hatima. Na sasa hizi wenzetu wanakiuka yale makubaliano yetu, wanaanza kupima. Kesho tunaweza kashangaa wamegawa viwanja.
Pamoja na eneo hilo la Manyika na Ipala ambayo CDA ndio ilitengeneza hiyo Green Belt. Mheshimiwa DC wa Dodoma amewahi kuunda tume wakati wa upimaji, tulipoanza upimaji ukaleta shida, iliundwa tume na Mheshimiwa DC. Tume ile ilienda ilifanya kazi kule na ikaja ikajiridhisha kabisa kwamba eneo hilo lilikuwa ni mali ya CDA, sio TFS, ni CDA. TFS hawahusiki, ni kweli kabisa kama walivyoandika, ile ilikuwa ni mali ya CDA. Lakini pia hata Wizara ya Ardhi nayo imewahi kujiridhisha huko na ikakubali kwamba eneo hilo lilikuwa linamilikiwa na CDA, na hata wenye viti wa mitaa huko na nini wamekuwa wanakabidhiana hizo documents zinazoonyesha umiliki huo. Hayo ndio maelezo nilionayo kwa habari ya jiji la Dodoma.